Bwana Yesu asifiwe. Leo tukajifunze Yesu aliishi katika hali ya umaskini ili sisi tuwe matajiri. Katika Wakorinto wa pili 8 fungu la 9 inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Cha kwanza, hii ni neema kubwa sana. Yesu aliishi katika hali ya umaskini ingawa alikuwa tajiri kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Yesu aliishi maisha ya kujinyima sana kwa ajili yetu. Aliacha enzi na utukufu kwa ajili yetu ambao tulikuwa ni kama wahitaji. Alizunguka huku na kule kuitangaza Injili kwa ajili yetu. Kwa hiyo kupitia yeye sisi tunakuwa matajiri. Kupitia kumfuata yeye sisi tunakuwa matajiri. Kwa hiyo na sisi tunapoamua kuifanya kazi ya Mungu, tunapoamua kujinyima kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji, tunapoamua kujinyima kwa ajili ya kuwasaidia maskini, kuwasaidia ndugu zetu, tunapoamua kujinyima kwa ajili ya kuitangaza kazi ya Bwana, kuzunguka huku na huku kuitangaza Injili ili kuwavuta watu waje kwake, kupitia hivi mibaraka ya Bwana inakuwa pamoja nasi. Tunabarikiwa wala hatutapungukiwa. Yesu anasema mtapata mara 100 na mtaurithi uzima wa milele. Kwa lugha nyingine, tutafanikiwa duniani na tutaurithi uzima wa milele. Kwa hiyo tutakuwa matajiri, sio matajiri wa kimwili tu, bali matajiri wa kiroho. Kwa hiyo tunafanikiwa pote pote. Kwa hiyo tunapoamua kumfuata Yesu, Yesu aliishi katika hali ya umaskini ili sisi tuwe matajiri kupitia umaskini wake. Umaskini wa Yesu ulikuwa ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo na sisi tunapoamua kuishi kwa ajili ya watu wengine, tunapoamua kuwa mibaraka kwa ajili ya watu wengine, tutabarikiwa sana, kwa sababu ndio kusudi la Yesu sisi tufanye hivyo. Kwa hiyo watu wa Mungu, tujitahidi sana kusaidia maskini, kupeleka injili ya Bwana, tujinyime kufanya hivi vitu. Kupitia hivi vitu Yesu ameahidi kabisa tutapata mara 100 na tutaurithi uzima wa milele.